Na bwana, majira ya saa 10 Nyami mnashuka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Katika mchezo wenu wa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Nataka kufahamu kama wana Simba mmejiandaa vipi?
Simba kwanza, sisi kama mashabiki. Sisi kama mashabiki mentality tulionao ni kushinda. Ni mchezaji namba 13 nyuma ya goli ndio mimi mshabiki. Kwa hiyo najua hamasa tulionayo na jinsi ambavyo nimeona wachezaji wakihamasishwa na semaji pamoja na viongozi wote wa Simba. Naamini Simba tunaweza kuchukua alama 3 leo na goli kuanzia 2. Tunakuwa na pointi 6 na robo finali kidogo tutakuwa tumetanguliza mguu mmoja, niseme hivi. Aha.
Ni kama wana Simba mna matumaini makubwa sana na timu yenu licha ya mchezo uliopita mmepoteza kwa goli 2. Vipi?
Cha kwanza ni aina ya kikosi ambacho mwalimu anaenda kuja nacho, inaitwa game approach watakaoanza. Cha pili ni aina ya wachezaji watakaokaa bench wakiwa wanasoma mchezo, tunasema game reading. Jambo la tatu ni mfumo ambao tutautumia dakika 15 za mwanzo, dakika 30 na dakika 45 ili kukamilisha kipindi cha kwanza. Jambo la nne ni falsafa. Je, tutatumia mipira mirefu au tutacheza pasi fupi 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 zenye kasi? Tutafanyaje kuendana na aina ya timu tulionayo? Ninaamini match analyst wa Simba tayari kashaifanyia kazi, ambaye amekuwa ni nguzo muhimu kuisaidia benchi la ufundi pamoja na Fadlu Davids katika kusoma mchezo, kuwasoma wapinzani na kuweza kufunga magoli. Nikiangalia CS Sfaxien jinsi wanavyocheza, wanaruhusu magoli. Kwenye ligi wameruhusu goli 6, wamefunga goli 13. Wana point 17, wamecheza mechi 10, wamefunga 5, wamesare 3, wamefungwa 2. Wachezaji wa CS Sfaxien wakati wanashambulia wanajisahau kwenye kuziba mianya. Wanachelewa, pia wanashindwa kucheza mfumo wa low blocking system. Mwisho wa siku wanaruhusu timu pinzani kuweza kuwa wengi eneo lao la mwisho na kuweza kusababisha magoli. Kwa mfumo wa Simba ambao tutacheza kwa mistari minne tofauti tofauti, kwa maana kwamba mabeki wangu kama ni Chamou Karaboue pamoja na Shemalone Zimbwe pamoja na Kapombe, hao tunajua kuna wakati watakuwa wanashambulia kwa kupanda, wanafanya overlapping kwenda kupiga krosi kwa kumtafuta Ateba pamoja na Kibu Denis atakuwa kwenye boksi, wakati huo Fabrice Ngoma au Fernandez pamoja na Okejepha wakiwa nazima pale katikati. Mstari wa pili ni double pivot. Nategemea pacha tena ya Fabrice Ngoma pamoja na Okejepha. Okejepha ni mzuri kwenye kupiga square pass, kuziba mianya na kuwa na jicho la kupiga penetration balls. Fabrice Ngoma yeye hawezi kutuliza mpira chini. Mara nyingi anatafuta mawinga kwamba Awesu Awesu amesimama wapi, Jasha huwa amesimama wapi, Ateba amesimama wapi, Kibu Denis anayecheza namba 7 amesimama wapi, ili kupiga long range balls, inaitwa pinpoint pass, kwa tafuta wale kwa mipira mirefu. Wale wakiinywa sasa wanarudisha katikati kwa inaitwa short pass, mipira mifupi, ili hao wakituliza waweze kupima vile wanapiga zile zinaitwa vimo vya mbuzi, au kutoa assist au kupiga penetration balls kwenye final third. Mwisho wa siku timu inafanyaje? Inapata magoli. Kwa leo naenda na Awesu Awesu pamoja na Jasha Leo Hua, manake nakuwa na double 10 wakati wa kushambulia, niende na viungo namba 10 wawili. Kwa maana nimeona kwenye ligi kuu tulivyocheza na Tabora, tukacheza na Fountain Gate, magoli mechi ambazo Simba tumeshinda kuanzia goli 3, Awesu Awesu aliweza kupacha na nani? Na Jasha Leo Hua. Joshua Mtare akicheza na Jasha Leo Hua anashindwa kuchezesha vizuri Joshua Mtare, mwisho wa siku timu inapata magoli machache. Lakini Awesu Awesu akicheza na Jasha Leo Hua, manake anampunguzia majukumu, unakuwa na namba 10 wawili wakati timu inashambulia. Ni kama kipindi kile tukina na Oku ina Dilunga, Oku ina Chama, Chama na Luis Miquissone, au pacha ile una namba 10 wakati mwingine wanakuwa kama watatu kwa pamoja. Okra, Sako, Chama wanapunguziana majukumu kwenye eneo la mwisho. Au kipindi kile una namba 10, unaona mechi tunacheza Primeiro de Agosto pale Angola. Una Fili, Chama, una Ngole Kante, Mzamiru Yassin, una pamoja na Okra Augustine. Unakuwa na wachezaji ambao wanaweza kucheza namba 10 wakiwa wawili, wanapunguziana majukumu kwenye eneo la mwisho. Kwa leo sasa ningeomba mwalimu acheze kwa mfumo huo. Unakuwa na Kibu Denis na Jasha Leo Hua wanapunguza nani na pamoja na Awesu Awesu. Awesu Awesu anamsaidia Ahoua kupunguza majukumu. Ahoua atafunga na ataassist kama alivyo na assist moja na goli moja. Mpaka sasa amebeba Simba kwenye mabega yake walau 60% mpaka hapo tulipofikia kwenye point 3. Ametoa assist ya Zimbwe kufunga goli ugenini, lakini alifunga goli la penalty hapa dhidi ya Bravos. Wakati wa kushambulia tutakuwa na double 10 na single number 9 na nani Ateba.
Dakika hizo benchi unaona wachezaji kama kina Mukwala Dese wanasoma mchezo, wanafanya game reading ili wakiingilia uwanjani wanaenda kufanya kitu inaitwa game change, kubadilisha mchezo. Katikati nikiwa na Mzamiru Yassin pamoja na Okejepha. Okejepha anacheza kiungo ya chini, kiungo mkabaji kwenye low block system, anazima. Wakati wa kushambulia timu hiyo ya Simba, Fabrice Ngoma na kama atacheza na Fernandez, manake inakuwa ni double six. Kama anacheza na Okejepha inakuwa ni double six. Wakati wa kushambulia Wesu Wesu atarudi katikati, inakuwa kama namba 8 kivuli, anasaidiana na Fabrice Ngoma, unakuwa ni double eight. Kwa hiyo unakuwa na double eight, double six, double eight, double six, double 10 kwa upande mwingine. Nikiangalia nao pia wanakuja kucheza ugenini, watacheza kwa nidhamu kwa sababu wanajua wanacheza na Simba, washapoteza point 6 pia na matumaini ya kwenda robo finali hawana hao CS Sfaxien. Kwa hiyo ni mchezo ambao wanatarajia walau upate pointi ili wakienda nyumbani kwao wafufue matumaini ya kwenda robo finali. Sasa watacheza kwa makini sana, watakaba sana, wataziba mianya sana. Lakini kipindi cha kwanza inawezekana Simba tukapata goli moja, kipindi cha pili goli lingine tena, tukawa na goli mbili na kuendelea, au yote akaingia kipindi cha kwanza au yote akaingia kipindi cha pili. Lakini naona Simba tunapata ushindi wa kuanzia goli mbili.
Kwenye kikosi chako ambacho umekipanga umeanza na Okejepha. Kwa nini sio Debora Fernandes?
Aha, ninaangalia mwalimu anawaza nini. Wakati Debora Fernandes Mavambo huwa ukifuatilia mechi alizocheza tangu ujana, anakuwa mzuri sana kwenye mfumo wa 4-3-3. Manake yeye anakuwa kama anapanda juu kidogo, anabaki wa wawili katikati ili acheze na namba 8, acheze namba 8 au namba 10 kivuli. Ndio utaona anapendeza zaidi, anafunga au ana assist vizuri. Lakini akicheza kwenye mfumo wa 4-2-3-1 akiwa peke yake atapiga pasi nyingi kwa kupokea mipira mifupi mifupi tu ya kuzunguka kwenye eneo hilo. Unaona? Utofauti wake ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma akipokea mpira, cha kwanza ni kunyanyua macho, kuangalia kwenye free space. Anacheza kwenye free space, hataki kukabwa. Ananyanyua macho, anaangalia ni mchezaji gani yuko free ili ampe pasi ndefu. Manake atalazimisha mpira uwe unaenda mbele kwenye counter pressing, anapiga mashuti, lakini pia kimo chake sasa ni rahisi kuweza kupapatuana na Waarabu na ana uzoefu wa kucheza Uarabuni. Fabrice Ngoma ana medali za kafu, medali ya chani, medali sijui ya mshindi wa pili ya shirikisho akiwa na AS Vita. Kwa uzoefu wake sasa na jinsi anavyosimama kama kiongozi kwenye dressing room, hiyo ndio inaweza kasaidia Simba tukafanyaje, tukapata pointi 3, na ndio hiyo inamnyima Fernandes kufanya nini, kupata namba mbele yake kwa kipindi hiki ambacho Fabrice Ngoma anakuwa na upiga mwingi ili kuweza kupewa mkataba.
Kwa hadi sasa Simba Sports Club mpo nafasi ya pili. Unaiona Simba ikipenya na kuingia hatua ya robo finali?
Robo finali Simba kwanza tumecheza 6 mfululizo. Na hizo 6 mfululizo tumekuwa tukicheza na timu ngumu sana. Sasa si tunatafuta robo finali ya 7 kwa miaka hivi karibuni. Na hivi timu vilivyopo mimi naona Simba tunaenda robo finali kirahisi sana.
Kwa maana ya kwamba hakuna anayekuzuia katika kundi lako.
Atakayenizuia labda kwenye uwanja wake wa nyumbani, ila kwa Mkapa ni ngumu kwa timu hizi. Kama niliona kina AS Vita, Elmereki, Ahali wanatulia. Kwa leo naona Simba tunaenda.
Ile performance ya Bravo hapa, wengi mlipiga kelele ingawa mlipata ushindi.
Na performance ya Bravos ilipigwa kelele kwa maana ya kikosi ambacho mwalimu alianza nacho. Aliweza kuwa underrate Bravos, akapanga kikosi ambacho kilitupa magoli machache na tofauti na tulivyotarajia na tulivyotumaini. Tulitarajia magoli yawe mengi, sasa kikosi alichopanga mwalimu kaja tofauti, akaja na game approach nyingine kabisa tofauti, ikasababisha magoli yakawa machache tena la penalty. Kwa hiyo leo anakuja na kikosi kingine sasa ambacho tunataka tushinde tena kwa magoli mengi, na mwisho wa siku inawezekana ukakuta labda tunaongoza kundi kama tutafunga magoli mengi.
Mechi ya kwanza, mechi ya pili hii ya hatua ya makundi ikiwa nyumbani, hatujazoea wana Simba kuwa wachache kiasi hiki. Zungumza na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba ujue wengi ni watu wa kumwabudu Mungu. Wengi sasa hivi wako kanisani, wako kwenye ibada, muda sio mrefu utaona uwanja unatapika, utajaa. Lakini pia mashabiki wa Simba wengi ni wafanyabiashara, wana miradi yao, wana biashara zao, wako kazini wengine. Kwa wanasubiri muda ufike kama kwenye saa 8 wafunge maduka, watoke kazini, waage mabosi, uwanja utaona unajaa tu muda sio mrefu. Bahati nzuri tickets zinaendelea kukatwa, nilikuwa nafuatilia kwenye system ya N-card. Naona 90% uwanja umejaa. Karibu.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.